Juma Mgunda leo ana kazi, kesho ana kazi kubwa sana.
Nzito.
Na
Kuvuta picha mechi yako ya kwanza pap, chama lako ili hapa, alafu professionalism mbele. Inabidi uitungue sasa. Hiyo ni pressure kubwa jamani, usione ndogo.
Au inawezekana kesho anaweza
Ana shida kwenye mambo hayo.
Akakaa jukwani.
Asiwepo.
inawezekana.
Sasa katangazwa usiku jamani. Leo kashatokea ghafla.
Leo anaenda kusoma mazingira pengine.
Si tunahesabu upo tu.
sasa kama ameshatangazwa maana yake nani hayupo tena kwenye benchi.
Si tunahesabu ni kocha mkuu.
Sasa kwa mshauri anakaje
Mwinyi.
Kuna wasaidizi ambao wapo
kwenye benchi?
Asa unaweza kaambiwa
pale.
Of course hiyo inawezekana, inawezekana.
chini kaachwa kwa Ngawina. Timu inaweza kaachwa kwa Ngawina.
Ngawina yupo.
Yaani amepata session ngapi za mazoezi na timu?
Hiyo mechi watu naangalia, nikipata sare ndo sifa zinaanzia hapo.
We na ukipigwa 5.
Nikishinda sifa zinaanzia hapo.
Mimi nahisi kabisa kwamba anaweza akakaa jukwaani.
Au
Nahisi.
lakini hapo hapo tuwakumbushe tu Mgunda alivyokuwa kocha mkuu Ligi Kuu Tanzania Bara. Akiwa na Simba, kazi yake ya mwisho. Tachana usaidizi. Mechi 16 alishinda 11. Akipata sare 4, akipoteza mchezo mmoja. Tuna sare 4, si Yanga iko ndani humo. Lakini pia alidondosha alama 11 tu katika hizo mechi 16. Alifunga magoli 40, akiruhusu goli 8. Katika magoli 40 watu walipiga mashuti 93 walilenga goli, mashuti 101 kulenga goli, na wastani wa umiliki wa mpira ulikuwa asilimia 64. Kimataifa alishinda michezo minne na Nyasa Big Bullet miwili na Agosto hadi Agosto miwili, goli 8.
Alikuwa na 100% record.
Yes, goli 8 akiruhusu goli 1.
Wasafi Festival 2024.
Cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.